Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Esma.
Esma Platnumz.
Esma Platnumz bwana akiwa na Chibudi.
Akiwa na
Naye bwana inabidi naye adondoshe bwana kidogo kaneno kuhusiana na huu ujio wa Tanasha Donna Oketch. Unajua huyu si ndio alimchambaga huyu, watu wakasema amemchamba Tanasha.
Aliongea maneno ikasemeka, watu wakatafasiri kwamba aliyokuwepo, kwa sababu kipindi hicho aliyokuwepo mwanamke alikuwa ni Tanasha na Tanasha kaondoka, afa akaja Zari. Kwa maana yake yale maneno watu moja moja walienda kuhisi ni ya nani, ni ya Tanasha.
Ya Tanasha.
Lakini mimi nikaja nimekuja nikajiongeza, huenda alikuwa na kuna videm vingine ambavyo vilikuwa hatutaki hivyo videm dem vyako vinavyokuja vinatuletea chips, videm dem. Sasa Tanasha
Alisema videmdemu au vyanamke?
videm kama vile sio videm. Sema vyanamke.
Alisema vyanamke vyako hivi ambavyo vinakuwa vinatuletea chips.
Okay.
Unajua zile. Wacha tuwatafutie huyo mwingine.
Hiyo iko mbali sana ndugu yangu. Ya mwaka jana. Utafuta posti ya mwaka jana ndugu yangu. Achana nao ndugu yangu. Kwa hiyo ndio hivyo, yani alichokuwa nakimaanisha kwamba hawataki hivyo mwanamke inabidi awe mpishi, au akifika tu atafute jiko nini, vyombo vimekaaje, anaenda kuemea anapika.
Ndio. Okay.
Lakini sio wale wanawake ambao wanakuja wanaleta, si hawataki kupika wenyewe, wanataka waende wakanunue chakula, wanataka kufanyaje vichipsi, inakuwa sio ushikaji.
Vichipsi, viepoepo. Kweli. Sasa amekuja Tanasha pia, Esma Platnumz akachukua picha ya Diamond akiwa mtoto na akachukua picha ya Nasibu Junior, alafu akaunganisha.
Okay.
So ukiangalia hapo kwa kweli ni watu ambao wanafanana sana.
Kweli.
Esma akaja akaandika kwamba Tom Kaka mkubwa na Tom Kaka mdogo. Tom Kaka mkubwa na Tom Kaka mdogo.
Tom kaka mkubwa mdogo, Nasibu Junior na Nasibu Senior.
Nasibu Junior. Baada ya kusema hivyo, hapa naona Uncle Shamte ndo alikuwa kwanza na kusema kwamba kumkoma nyani nuksi kabisa. Kumkoma nyani nuksi kabisa.
Sijaelewa misemo hiyo ndugu yangu.
Kumkoma nyani dash nuksi kabisa. Acha kabisa, hizo ni misemo sisi wakongwe.
Manake sasa yeye mkongwe, nilikuwa nataka kunisaidia hapo hapo kwenye mkongwe. Mkongwe manake ni nini?
Acha tusome comment hapa za watu. Inasema kwamba ni vigumu sana kuelewa ulichokimaanisha Uncle Shamte, lakini sisi wakongwe tu ndo tunaelewa.
Mimi naweza nikawa nimeelewa, lakini kuendelea.
Huyu hapa anasema kwamba mwenzangu hekumkau kwamba hekumkaua kwamba hekumkaua kwemeso. Maana nini?
Anaandika kikabila hicho, kimkua kim.
Kibondei. Sijui Bondei, by Bondei voice. Hekimu kaua mweneso. Huyu mwingine anasema kwamba anko manake nini jamani? Hey, watu kumbe hawaelewi maana.
Watu waelewe.
Wachache tu ndo tunaelewa. Anasema kwamba usimrerehe hemeso. Au ndo nali hapo inamaanisha kwamba yani kwamba kwa sababu anasema kumkoma nyani dash nuksi kabisa.
Ndio tafsiri yake.
Labda kumkoma nyani usimrerehe hemeso.
Ukitaka kumuua nyani usimwangalie machoni.
Wenda.
Watu si ndio tumeshaelewa hivyo. Kumrelee kuma amiso.
Kwa sababu kwamba kibaraka maskini mkubwa ujijui hata cheo chako. Eti kibaraka maskini mkubwa ujijui hata cheo jamani.
Yana mambo.
Kwa sababu kwamba mshahara wa anasema kwamba mshahara ni kama hongo anaopewa mtu ili asahau ndoto zake. Ile ni tangazo. Mama Dangote hapa akaja akasema kwamba siku moja, tarehe moja, mwezi mmoja na saa moja hawa watu walizaliwa.
Anaongezea Madangote kusema hivyo.
Siku moja, tarehe moja, mwezi mmoja na saa moja.
Saa moja.
Kwa walizaliwa hadi muda mmoja.
Yaani maana siku, yani kama ilikuwa ni Alhamisi, wote ni Alhamisi. Tarehe 2 wote tarehe 2. Mwezi wa 10 wote wa 10.
Saa 2 usiku.
Alafu saa 2 usiku. Basi
Ingekuwa ni hivyo mbona hapana bwana, mimi sidhani kama ni saa moja.
huenda ni hivyo.
Sidhani.
Bibi kasema. Yaani bibi ambaye kashuhudia matukio yote mawili, yani kumzaa mtoto wake, nilimzaa tarehe 2 mwezi wa 10, ilikuwa siku ya labda Alhamisi.
Alafu mimi ni mtangazaji.
Alafu wewe ni mtangazaji unambishia. Alafu na wakati anazaliwa NJ alikuwepo, alimuona alikuwa anazaliwa saa ngapi, muda gani, na yeye ndo aliyemzaa.
Na yeye ndiye aliyemzaa babake.
Unambishi nini ndugu yangu?
Huyu hasa kwamba da hata sio pacha, ni mtu mmoja hawa. Kwa sababu kwamba hatuamini tena, hatukuamini tena Mama Dangote. Kwa sababu kwamba Mama Dangote mapacha wako na waona. Kwa sababu kwamba Mama Dangote bila kusahau na mama yake kazaliwa tarehe 1 na Mama Dangote tarehe 7 mwezi wa 7. Aise, ni bahati sana hii. Kwa sababu kwa Mama Dangote huyo Tanasha ndio alistahili kuolewa na Diamond Platnumz, maana amezaa mtoto wa kiume ambaye hana shaka kabisa. Na Bi Sandra kama mzee Nyange alimtelekeza mtoto mzee Abdu, kwamba alimtelekezea mtoto mzee Abduli akamlea. Anasema kulikuwa na sababu gani ya kuongea hayo ambayo aliongea kwenye mitandao ya kijamii? Akasema kwamba anasema kwamba hukufanya poa kabisa Mama Dangote. Kwa hiyo hapa kwanza ameanza vizuri na amekuja kutoa pia ushauri kwamba Tanasha ndo alistahili kuolewa na Diamond na nini na nini, akaelezea na kusema kwamba Bi Sandra kama mzee Nyange alitelekeza mtoto mzee Abduli akamlea, kulikuwa na sababu gani ya kuongea kwenye mitandao ya kijamii?
Bado lawama zinaendelea kama kawaida.
Kwa sababu kwamba Mama Dangote, tofauti ni kwamba mmoja ni mtoto wa tajiri na ni maarufu na mwingine anatoka kwenye familia ya kawaida tu.
Diamond na NJ.
Nasibu kwamba Diamond yeye ametokea kwenye familia maskini, kwenye familia ya kitajiri.
Kwenye kimaskini afu mmoja katokea lakini watu wale wale.
Kwa sababu kwamba na Wahamisa kwamba na Wahamisa je inakuwaje ama ukoo umejaa? Kwa sababu kwamba jina moja hawa. Kwa sababu kwamba utajisikiaje mwanao akija kutuambia sio mtoto wake bali ni baba mlezi tu, utaamini? Kwa sababu kwamba Mama Dangote mama yangu, kwa hiyo kajikopi nao kwamba kwa hiyo kajikopi na kupesti. Kwa sababu kwamba Mama Dangote na sura moja. Kwa sababu kwamba Mama Dangote hatuna imani na wewe tena, kesho uchelewi kusema sio wajukuu zako hawa. Kwa sababu kwamba Mama Dangote ndio maana kumbe imetoka kopi haki, maana si mchezo aisee. Mwingine anasema kwamba Mama Dangote na mama mtu naye zinafanana na za kwako, tarehe pamoja na mwezi, mambo ni moto kwa kweli.
Burudani.
Mwingine anasema kwamba Mama Dangote yani jamani, sio kwa mfanano huo, mpaka pozi la mdomo, mpaka nywele za utosini. Hongera sana Tanasha kwa kututolea kopi aisee. Kwa sababu kwamba Mama Dangote kuna sababu na kwamba kuna sababu na pia wewe na mama yake Tanasha Donna Oketch mmetoka tarehe 1 na mwezi mmoja. Kwa sababu kwamba Wasohaya wana mji wao, kwamba Wasohaya wana mji wao, hawana lililo baya kwa upande wao. Kwa sababu kwamba yani huyo ndio kopi kabisa, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Huyu mwingine anasema kwamba Mama Dangote mbona Nasibu Junior hata afanani na huyo baba wa pili wa Diamond Platnumz? Baba wa pili wa Diamond Platnumz ndo nani?
Yule mzee Nyange yule.
Mzee Nyange, au sio? Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz hapa akaja akasema kwamba hatari sana hii. Hatari sana hii. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Diamond nimepanga kumtoa. Mama Dangote akaja akamjibu mwanae Diamond kwa kumwambia ni mashine.
Sio hatari tu.
Baby Naja hapa akaja akasema copy, kwa sababu kwamba Hamisa pekee, kwamba Hamisa peke yake ametoa kitu cha tofauti, familia inakaa kikao lini jamani? Kwamba eti ni Hamisa peke yake ndo aliyetoa kitu cha tofauti.
Takata kitu cha tofauti. Kwa familia ikae kikao.
Anasema kwamba hapa ndo mjue watoto wa Zari nina wasiwasi nao hata wa Hamisa kidogo. Anasema kwamba ila Nila nina Abduli, kwa kweli sijui itakuwaje. Huyu mwingine anasema kwamba afanye jambo akawapikie kule kwa sababu mdada hajui kupika, ama shishifudi kwamba ama shishifudi wako au ufanye kutuma chapati sauzi zitumanwe kwa ndege. Jamani watu kuna watu alafu kumbe kuna watu ambao Kiswahili sio lugha yao eti.
Tume kwa ndege si. Yeah. Sio unakuta sio mtu huwezi kwa haiwezi, yani sio Kiswahili kabisa, sio Mswahili, labda hata ni kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka wapi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, zitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.